Ukitoka ili usipatwe na shari, uwe na alwiqayat, uwe na kinga. Jitahidi sana ukitoka nyumbani, soma dua, dua khuruji min almanzil, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi, mpaka mwisho. Soma dua hiyo. Na hifadhi ya nyumba yako, soma Suratu Baqara, hatoingia jini mchafu, jini muovu, na Ayat Kursi. Soma hizi. Hii itakuwa kinga dhidi yako na itakuwa kinga dhidi ya nyumba yako. Na kama huwezi, pia nitume mimi, nitakufanyia inshallah. Ili nitakupa na dawa pia. Ili nitakupatia na dawa inaitwa Wikayatul Jinn. Hii pia inasaidia hata sehemu za business, za biashara kuwa vizuri kabisa biidhnillahi karim. Hapa issue ni dua tu, hakuna mambo mengine, dua. Lakini pia nimalize maneno ya mwisho, nimalize. Ramadhani hii ishafika, sawa, tamam. Mashetani watafungwa, lakini majini hawatofungwa, tamam. Majini hawafungwi, ila mashetani yule Azazil na watoto wake na kizazi chake watatiwa pingu. Ama majini bado wataendelea, kwa sababu watakiwa nao wafanye ibada, na majini wakorofi wamo. Kwa hiyo mtu asipandishe Ramadhani akasema mbona mashetani wamefungwa, hao wamo. Kwa hiyo mtu kupandisha Ramadhani si ajabu. Hili nilieleza kwenye Ijumaa, sina upande zaidi, isipokuwa katika maandalizi ya Ramadhani, yule mtu ambaye ana madudu haya yanamsumbua, anapandisha, anapiga miayo, ana tafrani, ana hasira, anaharibu mimba, naomba nikusaidie katika hili. Chukua punje 7 vitunguu saumu. Chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, kamulia ndimu 3. Kila ukilala paka mwili mzima, paka nywele. Basi action yake utapata usingizi mzito mno ujalalapo usingizi huo, lakini utakuwa mzuri na utaota ndoto za ushindi. Miongoni mwa ndoto za ushindi utaota pengine kuna joka kubwa linavuja damu, linakuangalia kwa kukasirika, linaondoka. Au utaona mtu asema bwana huyu hatumwezi, tuondoke. Au utaona unaenda sehemu unafukuzwa, afu watu wakitaka kukushika unapaa hewani, afu kuna vitu unatupia wanakufa. Yani kwanza huu ni msaada wa hivi vitu vilivyokutajia, vinameng'enya, vinavunja vunja uchawi. Ukiona umelala baada ya kupaka unashtuka shtuka, kila ukilala unashtuka shtuka, basi umekosea idadi. Lazima ziwe punje 7 na ndimu 3, yani ni lazima. Alafu ukiamka asubuhi, kabla ya kuoga, havizuii kutawadha usali, kabla ya kuoga, kama yuko mtu mwambie akusomee ruqya. Kama hayuko mtu, soma Suratul Fatiha 7, soma qul huwallahu 7, soma qul a'udhu birabbil falaq 7, soma qul a'udhu birabbin nasi 7. Vitunguu 7, Fatiha 7, Ikhlasi 7, Falaq 7, Nasi 7 na ndimu 3. Alafu hizo vitunguu na ili zoezi lifanyike mfululizo wa siku 7. Lakini pia kama huwezi, nione mimi nitakusaidia na mashaka yatakuondoka kabisa. Na huu mtihani utausikia hivi hivi, hautodumu biidhnillahi alkarim. Fanya hivyo.